Nataka tumchukue huyo. Huyo. Haka wanaita sijui.
Guys, once a player always a player. Yes, hata ukiwanga msharati ukiingia kwa ndoa unabaki msharati. Anyway, niliwaambia mimi ni football hatari, ni football hatari. Nilikuwa nimezoea football mpaka siku hizi naona mwili kama imeganda ganda. Hata siku mama county, koma watu wangu wamesema nikufikishie habari, mama county don't dare touch me. Lakini ni muscles zilikuwa zimeniuma kwa sababu asubuhi nilikuwa nimeamkia gym. So sasa hivi nimerudi grao, napiga zoezi, niko na mpira ya mikasa, niko na boots. So guys, naenda grao muone vile nilikuwa nacheza mpira. Niko form bado, niko flexible bado, na naenda kutrain na wanaume. Naenda team Andrew anakuanga coach by the way. Andrew ni coach. Naenda kwa timu ya Andrew sasa kutrain na hawa wanaume. Muone vile naenda kuwachenga na wacharenga na wacharenga. Ukiwa na mtoto dem na anataka kukua kama mimi, utamuuliza anataka kuwa side gani ya comedy, ya umbea, ya football, ya nini. I have many talents. So guys, wacha kwanza nivae boots. Unaona vile niko na boots Makuro? Hii ni boots. Hivi ndio naenda kuvaa grao. Sasa natembea, sitaki watu wajue. Watu huko washangae, huyu dem naye ako na matalent ngapi? Hata baby nilimwambia nilishaicheza mpira akasema uongo. So guys, hey, naenda grao. Unaona vile buti yangu iko form, naenda tu za hapo tu. Lakini naenda kutrain na boys saa hii, cheki tu. Niko form, niko form. Eh? Eh? So naenda na mpira yangu na boots. Naenda wanipatie namba. Jezi ndio zilipotea potea. Sister yangu mdogo aliiba jezi akaenda kuchezea nayo huko Kabete. Acha arudi leo jioni tuletane. Haezi iba jezi zangu. So niko na ukipenda kitu inakuanga damu. Kuacha mpira ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kama kuacha baby daddy maana kusponsor, eh?
Hiyo unajua itabidi umekata hizo makucha. Hawezi train kwa kiwanja na makucha.
Si nimetoa hizi leo.
Na saa hizo zingine unafaa utoe pia. Hawezi ingia kwa kiwanja na makucha.
Sitagwarako mtu.
Huwezi ingia.
Leo usionyeshe niko na makucha, naenda kama nimefumba ngumi.
Utatoa. Si umesema mimi ni coach na unajua mimi ni coach.
Sasa mbona si timu Siku sita wagwara ndacheza kama
Hiyo ni sheria. Si mambo na kugwarwa, wewe ndio utaumizwa.
Si ndio ndacheza kama nimekunja ngumi.
Wewe ndio utaumizwa.
Mimi yani hawezi nikuumiza, si ndaweka hivi na shida.
Utatoa hizo kucha ndio ingie kwa kiwanja.
Si leo zitatoka tena hivi.
Utatoa tu.
Juu acha
Ushatoa, umeharibu kwanza hata ya katikati hakuna.
Hii sijui mbona inatoka kila wakati.
So lazima utatoa.
Eh, si tunaenda zoezi.
Hizo zingine utatoa tu bado.
Hata tu wewe uambie watu unakuanga player by the way. Wasikuonenge tu hivi wewe ni pum pum na
Wanafaa nikute kwa kiwanja ndio waone.
Na si nimekuambia ubebe boot.
Ah, mimi leo sichezi.
Wapi boot yako? Andrew kuligawa boot yako.
Ah, iko.
Uko sure?
Eh, kabisa.
Uko sure iko kwako? Ndapitia. Sinaenda kirao. Wacha nione mtu na boot. Hey.
Ah, yangu ni sicheza, nitacheza saa ngapi na nitakimbizana na wewe saa ngapi?
Atakiona. Haya, sasa tunaenda tena kukimbizana kirao. Nataka muscle zangu ni mbaya guys. I want to do zoezi. Muscle ni mbaya. Nataka kurudi zoezi. Hii mambo ya kumassage nimeona comment zenyu. I rebuke the spirit of being touchable by other men. Nimekemea katika jina la Yesu. You're waiting to see changes. Eh, watu wamesema wanataka kutuma, wanataka kuuliza swali kwa voice. Watume wapi? Tuweke namba.
Kwa voice aje?
Watu wamesema nataka kurekodi tu swali hivi, dem wa Facebook hivi na hivi tujibu. Amesema comments zingine ndaruka. Sasa naweka hapo namba, watatuma WhatsApp, si ndio? Alafu tu edit. Leteni hiyo maswali sasa, namba yenye tutaweka hapo, rekodi swali uniulize ndajibu.
Na swali isipite more than 30 seconds.
Yeah, swali kwetu fupi brief kama ilo inzi. Kafupi tuseme tu dem wa Facebook utawana Obinna nikwambie yes ama no. Tuende swali ingine.
Ikipita 30 Ikipita 30 seconds tunairuka.
Tunairuka. Eh.
Ndio kila mtu apate. Unaweza patia mtu aandike hapo movie ya wana hao.
Sawa, now Andrew, acha nivae sweta juu nahisi baridi.
Haya.
Twende grao. Guys, mtaona mbeleni sasa, acha nivae vizuri nikitoka kwa nyumba. Unajua ukiwa player, ukitoka kwa nyumba una uvae kama player.
Na ubebe ya kuchange juu utatoka huko kinuka jasho.
Sina.
Umeoga leo?
Eh?
Umeoga leo asubuhi?
Nimeoga asubuhi na nikaoga pia saa 7.
Nice.
Siku hizi naoganga mara tatu kwa siku.
Usiende kuharibia watu hewa huko na jasho.
Ah, kuharibu hewa tu maybe ni nyambe. Lakini si ya kusweat. Mimi jasho yangu haijainuka. Hata nikisweatingi. Alafu mimi sitoangi jasho. So ulisha realize, uliona last kwa grao.
Shida si hata sikutoa jasho, itatoka wapi?
Kwa ndoo wewe.
Hapo na CBO ball poa.
Ulikuwa unatambuanga huyo Evans.
Yeye ni kichwa ngumu ule si muongo. Injury ndio ilimtoanga ule jamaa, unajua game.
Eh, naye alikuwa anakufia hii timu. Moja wewe anakufia hii timu. Huyu kijana ndo nataka tumchukue huyo. Huyo. Haka wanaita sijui Mwala. Alikuwa sasa lakini nimesikia wanamweka bench sana, alikuwa anatafuta timu. Sasa nimemwambia Mosha alikuwa anamtusi. Sasa huwezi uko baya. Nilikuja jana nikawachenga hapa. Eh. Wewe uko baya, uko baya hata una control.
Watu ni wengi. Ground ni kidogo.
Kipa hata hakuna kitu anafanya. Hata angepanga basi kwa ufupi. Si ndio?
Hao watu wangecheza ground mzima.
Eh. Mwambie pangia watu ground full. Kipa si wako. Kipa wache kuganda hapo.
Kitu kama hii iko sawa.
Hmm?